Kanisani unaenda naye pamoja. Bwana asifiwe. Kwenye mambo yote ya shauri jema mnaenda pamoja, mmeshikana kama kumbikumbi. Bwana asifiwe sana. Alafu ndo huyo ambaye anakuja kukuinukia, ndo huyo ambaye anatumia maneno yake kukupiga vita. Ndo kitu ambacho kinatokea kwa mwandika Zaburi, anasema ingekuwa wote ningevumilia. Maanake nini? Kuvumilia unapopigwa vita ya maneno na mtu wako wa karibu ni ngumu, sio rahisi kama ukipigwa na mtu wa nje. Hallelujah. Listen to me careful, my dear friend, I want to tell you something. Hapa nikianza mimi kukushambulia kwa maneno, vita yako itakuwa ngumu, unaweza ukahama kanisa. Akitokea mchungaji wa jirani akakushambulia ukiwa kwenye himaya yao, utakachoangalia huyu mchungaji kwa nini ananishambulia? Babangu wa kiroho je, amenishambulia hajanishambulia? Utajificha hapa. Bwana asifiwe sana. Utajificha, lakini utakosa pa kujificha kama ndio babako humo humo anakushambulia. Hiyo vita inakuwa ngumu. Haleluya, Bwana apewe sifa. Kwa vita ya mtu wa karibu, hiyo ni ngumu sana, inahitaji neema, inahitaji uwe na maarifa nitakayoenda kukufundisha leo ili uvuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Bwana, haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Hebu ongeza Zaburi 55 hapo kabla sijaenda kipande cha pili. Zaburi 55 12 mpaka 14. Ndio hiyo tuliosoma. Zaburi 55 12 mpaka 14. Kwa hiyo vita unaiona inakuwa ngumu kwa sababu ni ya mtu wako wa karibu. Hii ndio mahali unaona hata Yesu alipitia hii vita, eh? Sio mchezo, ni ngumu. Lakini Yesu anatuonyesha mfano mzuri. Okay, Yuda, unamkumbuka Yuda Iskariote? Yuda Iskariote tunamkumbuka? Alimfanyia kitu kibaya Bwana Yesu, akadiriki kumuuza Mwokozi wa ulimwengu kwa vipande 30 vya fedha, na hata havikumsaidia. Sawa. Sasa huyu Yuda ni mtu wa karibu sana na Yesu. Sikiliza, ukienda kwenye huduma ya Yesu kipindi hicho, ukitaka fedha mfuate Yuda. Na alikuwa anaiba na Yesu anajua anaiba, lakini hamkemei, amwacha tu, twende tutafika. Yaani upo kanisani umepewa kitengo cha kuhifadhi sadaka na unakula sadaka na tunajua, alafu tunakuacha tu. Bwana asifiwe. Ndio Yuda maisha yake. Ilifika mahali Yesu akatokea mwanamke mmoja akavunja chupa chake cha thamani cha manukato ya thamani ampake Yesu. Yuda akasema hii ingeuzwa. Mtu wa mahesabu ndio mtunza hazina, hiki kingeuzwa hiki, amaunti yake ni ndefu, kingeuzwa hicho angepewa maskini. Biblia inasema Yesu akamwangalia Yuda akamwambia, maskini mnao siku zote, lakini mimi hamnami siku zote. Alafu Biblia inatutafsiri alisema hivyo kwa sababu alijua kwamba Yuda ni mwivi. Maanake alishapiga hesabu hapa, ingeuzwa hii kama labda tutolee mfano, labda ingeuzwa 200,000 300,000 hapo, mimi ningepiga panga hapo 150,000, nusu nikaiacha kwenye mfuko. Kwa anajaribu kuonyesha kama ni mwema, kumbe ana dili lake lingine. Bwana asifiwe sana. Sasa Yuda huyu ndo ninamwongelea hapa, ni mwandani wa Yesu, yuko karibu na Yesu, na hata kwenye kukaa.